Sheisha bobu.
Ah, bwana karibu sana.
Vipi? Haina shida.
Karibu, karibu, karibu.
Haina shida.
Habari za huko ulikotoka?
Safi.
Heri, eh?
Naona jua linawaka sana.
Ah, ni kweli kwa sababu hali ya hewa hii sasa hivi imebadilika. Na jua linawaka kweli kweli, na mimi leo hata sijatoka.
Ni kweli.
Nikasema tu nipumzike hapa ili kusogeza siku.
Ni kweli na mimi huku natokea huku kati huku.
Ndiyo.
Kuna kitu fulani hivi, kuna mtu ambaye alienda kumwangalia lakini imefeli.
Umefeli.
Yaani maisha yamezidi kuwa magumu kweli.
Ah, kawaida tu kwa sababu ndio muda huu.
Vipi baba, umejiandaa na huu mwezi ambao unakuja?
Ah, unakusudia mwezi wa Ramadhani?
Ehe.
Mimi shehe wangu nimejiandaa.
Umejiandaa?
Jiandaa kwa sababu tupo katika mwezi wa Shaabani.
Ni kweli.
Ina maana ukitoka mwezi huu unaoingia ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo lazima tuwe na maandalizi. Na mimi maandalizi alhamdulillah. Hivi hapa niko standby kupokea mwezi wa Ramadhani. Sijui wewe mwenzangu umejiandaa?
Mimi nimejiandaa.
Na
Nimejiandaa vizuri kweli kweli.
unajua hata mcheza mpira hawa wanaocheza mpira hawa, wakitaka kwenda kucheza mpira lazima wafanye maandalizi, na maandalizi yake wanafanya mazoezi ili wakiingia kwenye mechi wafanye vizuri. Na sisi sasa hivi tuko katika mwezi wa Shaabani, ikiingia Ramadhani, Ramadhani tufunge vizuri. Ndio hivyo, ndio maandalizi yake.
Ala. She. Ila ninavyomaanisha kwamba umejiandaa na huo mwezi ambao unakuja, sawa? Sijamaanisha kama umejiandaa kwamba tayari, kwa sababu mwezi ukifika ukiuona ndio kusema ndio tayari umejiandaa, ila kuna vitu ambavyo bado hujavifanya bado. Kwa sababu hauwezi kwenda kwenye mwezi wa Ramadhani bila kufanya dhambi, kwa sababu inakuwa sio vizuri. Lazima uwe na dhambi ndio unaenda kule, unaenda kutubu.
Na ndio maana Mungu ametuwekea mwezi huu wa Ramadhani ukaitwa mwezi wa toba, ili sisi madhambi tuliyoyafanya ndio mwezi wa Ramadhani tunatubu. Ndio ilivyo.
Sasa ninavyosema mimi kwamba dhambi unapata vipi? Wewe kama ulikuwa unaiba, iba sana. Wewe kama ulikuwa mlevi baba, wewe kunywa pombe kwa sana. Wewe kama ndio wazee hawa watoto hawa wazee wa kufanya hivi chuchu saa 6, wewe buruza tu. Kwa hiyo ina maana pale tayari unaenda kutubu. Kwa hiyo ina maana pale dhambi yako umemaliza huku, ukitoka unaenda katubu.
Ina maana shehe wangu unataka kuniambia kwamba kwa sababu tunaingia katika mwezi wa toba, unaponiambia maneno hayo unamaanisha mimi nivunje jungu?
Ndio. Ndio. Wewe vunja jungu, vunja jungu kweli kweli. Wewe maliza. Kwa sababu huu mwezi ndio unaenda kwenda kukuta huu. Hauwezi kwenda kufanya maasi kama hayo.
Ndugu yangu, hakuna sheria ya Uislamu iliyoeleza kuna kitu kuvunja jungu, hakuna. Kwa hiyo wewe bwana umekuja hapa ili uweze kunipotosha mimi.
Kupotosha.
Maneno unayozungumza mbona hayastahiki kuzungumza wewe? Laiti ungejua usingeyaongea hayo unayoyaongea. Sasa naona hauna pointi ya maana, umekuja kunipotosha. Na Uislamu umeweka kila kitu katika sehemu yake, na umeweka Uislamu utaratibu mzima wa kuishi katika maisha haya tunayoishi. Hilo swala unaolizungumza wewe na hilo swala kama unafanya hivyo eti ndio maandalizi ya Ramadhani, sio wajibu wake. Wewe itakiwa sasa hivi ujiandae kwa kupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya kheri, kwa kuomba msamaha, kwa kumtakia rehema Mtume. Hili kwamba utakapofika mwezi wa Ramadhani ufunge katika hali ile ambayo inayotakiwa. Sasa hayo unayoyasema, mbone ndugu yangu, mbona unapotea namna hiyo?
Nisikilize shehe. Huu mwezi ambao unakuja, we maliza kwanza mapema. Kwa hiyo maana hapo ukitoka hapo ukaenda kufunga Ramadhani tayari dhambi zako zote zinaenda kunaliliwa. Sasa unafungaje Ramadhani wakati una dhambi?
Bana sikiliza. Naomba uondoke.
Sawa? Mimi ninaondoka, lakini ukweli ndio ujio ndo nakupa.
Nenda, uwezi ukanipotosha kishenzi namna hiyo. Nenda, nenda, nenda.
Sawa?
Fanya safari. Sitaki ukorofi mimi.
Sawa. Ila ndo nakuelekeza hivyo shehe.
Pumbavu sana.
Badilika, vunja jungu baba, maisha yenyewe si unaona.
Mjinga nini? Hivi wewe una akili timamu wewe?
Ndo ningekwambia kama sina akili.
Yaani kuna watu wapumbavu wajinga kabisa. Yaani aje hapa niambie mimi nivunje jungu, maana yake nini kuvunja jungu?
Sawa. Sawa. Ila ndo hivyo ukweli ndo nimekupa hivyo.
Sheria imetoka wapi? Hebu nenda bwana, mimi sitaki ujinga ujinga wa kipumbavu pumbavu wewe.